Wimbo wa historia na Kenya yetu ni nchi ya ajabu ni miongoni mwa nyimbo za kwanza humu nchini za uzalendo na zilizosifia wapiganaji wa uhuru.
Lakini mtunzi wa nyimbo hizo zilizoimbwa na kwaya Mwakigwena, mzee Mwalimu Enock Ondego, angali anaishi maisha ya umaskini licha ya sifa zake kuvuma kwa miaka mingi.
Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mna.
Naomba msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa.
Nini mimi nimesahaulika, na mimi ndio nilifanya hii kazi kubwa. 61, 62, 63 ilikuwa ukitaja tu uhuru we tayari unawekwa ndani. Mimi kwa nini nisidai wao watu wameimba nyimbo zangu miaka 39. Miwaka aliyozungumza kama rais wa nchi ya Kenya kwamba yeye atanijengea. Kama hataki kunijengea aninunulie nyumba. Kama yeye anaona ulimi ulimpotoka tu, hakufanya, hakuzungumza hivyo, mimi nitamwachia Mungu. Lakini nitataka nilipwe zile pesa tulisikizana na watu wa KBC. Kiswahili cha kupeleka huku, alirudi akanipeleka kotini. Mimi sijapelekwa kotini, sijaenda kotini hata siku moja. Sasa mtu anasema nilistakiwa nikashindwa, ni wapi? Nasikitika sana. Bomas of Kenya ilijengwa ili iwe ya nyimbo za kitamaduni na kukumbuka nyimbo za uhuru wetu, lakini imegeuzwa imekuwa ni boma la siasa. Kenya yetu, Kenya ni nchi ya ajabu, tuungane sote Kenya tuwe na umoja.